Malava, umoja wa Luhya utaendelea au upinzani unyakue? Je, umoja wa Luhya utazidi kuwepo?
Unajua, wakati tulienda kwa uchaguzi, mimi ni mmoja wa wale nilikuwa naambia Waluhya kwamba vile tumeona uzito ama uwezo utakuwa kwa William Ruto. Wengine walifikiri tofauti, lakini sasa hebu tupige msasa kwa yale ambayo yametendeka, ama tufikirie yale yametendeka. Mara ya kwanza kwa muda mrefu tunapata kuona kwamba Mheshimiwa Speaker Moses Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, Waziri Oparanya ambaye ni waziri wa cooperatives, alikuwa governor hapa na alikuwa deputy party leader wa ODM. Tumeona governor Barasa wa Kakamega, tumeona governor Otuoma wa Busia, tumeona Lusaka wa Bungoma. Hawa wote for the first time in many years tangu tuachane na mambo ya single party, lakini tuko kwa hii era ya multi party, wote are speaking one language ya broad based government. Hatujawahi kufika kiwango hicho kwa muda mrefu sana kwa siasa ya eneo ya magharibi. Kwa hivyo mwangaza umeanza kuonekana, na mimi na imani kwamba tutazidi kuona hawa viongozi, sisi na wenzetu na ndugu zetu na wale ambao wanatuajiri, yani wapigaji kura, nazidi kuona tukienda mbele kwamba tutaanza kulenga sehemu moja. Ni wakati pia wa kipekee kwa sababu tangu uhuru tumefika kiwango cha kuwa na deputy president peke yake. Mimi nimewahi kuwa vice president. Mimi ndio nilikuwa vice president wa kwanza kwa eneo ya magharibi. Wa pili akawa Michael Wamalwa Kijana. Wa tatu akawa Moody Awori. Kwa hivyo tukiangalia, tumesalia, tumekomaa. Tunafika sasa kiwango cha kuwa pale kushika urais. Na mimi ni mwanasiasa. Na mimi najaribu kueleza ndugu zetu, njia sasa ambayo tunaweza ni kushikana, tufanye kazi na Ruto. Tukimaliza kumsaidia aingie round ya 2027, tuna nafasi nzuri sana kama wakaaji wa eneo hii kupata nafasi ya kutoa kiongozi katika taifa letu la Kenya. Na ndio kwa sababu mimi nimekuwa nikisema hata leo, lazima tuwe na uhusiano na ndugu zetu kutoka counties zingine za Kakamega, za Kenya, kaunti 47. Kuna wanasiasa wanasimama na wanaongea kikabila, kikabila, kikabila hapa tu. Mara wanaita Musalia Mudavadi Tugen, wanamuita Oparanya Muteso, wanasema Wetangula sijui. Lakini sisi ni Wakenya, tunapiga kura hapa. Sisi ni watu hapa. Kwa hivyo hiyo ni siasa duni, siasa ambayo haina mwelekeo. Na ikiwa tunataka tujenge taifa letu, lazima tujue ni njia gani tutatumia ili tupate umaarufu kwa wapigaji kura wa Bonde la Ufa. Tutapata vipi umaarufu kwa wapigaji kura katika eneo ya Nyanza? Tutapata vipi umaarufu wa kupata kura za watu wa Pwani, watu wa Mount Kenya na kwingine?
Lazima tuwe wazalendo wa kuzungumza kitaifa. Kuzaliwa ni kweli nimezaliwa hapa, lakini mimi ni Mkenya. Na wapigaji kura wa Malava ni Wakenya. Wanatoa kiongozi wao wa hapo, lakini pia kiongozi wao lazima ajumuike na Wakenya wengine. Kwa hivyo hatuwezi tukazungumza siasa za kikabila katika this time and age. Hawa vijana wetu tuliwaona wa Gen Z ama nini, eh? Wale walikuwa wanazungumza sera. Hata ikiwa tunaweza sema labda wasipige watu sana hapa na pale, lakini ukweli wa mambo ni kwamba vijana wetu wamevuka mpaka. They have crossed the bridge of ethnicity. Unapata kijana wa pwani na kijana wa hapa magharibi wakizungumza ni lugha moja. Wanazungumzia uchumi, wanazungumzia elimu, wanazungumzia mambo ya afya, wanazungumzia ukulima, usalama kwa kijumla, ajira. Kwa hivyo ni vizuri sasa tukizungumza hata na vijana wetu. Na hii siasa ya kusema oh, kila mara ukabila ukabila. Wewe kama boundaries zako za kisiasa unataka zikomee Kakamega, kwa sababu wewe unatafuta kiti cha Kakamega, tafuta kura ya Kakamega vizuri, lakini wacha kujaribu kufunga wengine kisiasa na kujaribu kuwaweka kwa kikapu cha kikabila, na hawa ni Wakenya na kesho watatafuta kura katika sehemu zingine. So if you want to confine yourself to where you want to be, please do so. But don't force us to be confined with you.
Asante sana mheshimiwa. That was very deep. Congratulations. Na watazamaji, basi matangazo yanazidi kukujia moja kwa moja na tukikamilisha kamilisha, manake imebaki chini ya dakika 20. Chini ya dakika 20 ningependa kupeana nafasi wenzangu, kila mmoja atakuwa anauliza swali moja kwa particular guest. Kama utataka yeye aitikie swali hilo itakuwa vizuri, na iwapo ungependa Prime Cabinet Secretary apate kuitikia swali lako itakuwa vizuri. Kwa hivyo tunapeana dakika moja moja ya maswali alafu tupate
Nilisahau kitu kimoja ambacho dada yangu aligusia.
kamilisha kwa dakika.
Nilipokutana na vijana wa bodaboda.